That it could even be earlier than Friday.
Na mtazamaji, hali ya taharuki ilitanda katika kijiji cha Kolong, eneo bunge la Emgwen, kaunti ya Nandi, baada ya wakazi wenye hamaki kumvamia mwanamke anayedaiwa kumuua mwanamume aliyepatikana akimnajisi bintiye wa miaka 2. Akidhibitisha kisa hicho, OCPD wa Nandi ya Kati David Anyir alisema kwamba mama huyo alikiri kumuua mwanamume mmoja kwa kumkatakata alipompata mtu huyo akimnajisi bintiye nyumbani kwake.
Wanakijiji ambayo walikuwa bado wako na ghadhabu kali na walikuwa wanataka kumuua yule mama,
Anyir aliongeza kwamba mama huyo alimwarifu chifu eneo la Kamobo kuwa wakazi walikuwa wanamwandama kufuatia mauaji hayo.
walizuia maafisa wetu hata kufika pale kuokoa yule mama wala kuchukua ile mwili.
Hata hivyo, polisi walifaulu kumwokoa mama huyo japo alikuwa amejeruhiwa vibaya.
So
Wakazi vilevile waliteketeza nyumba ya mama huyo na pia kuharibu gari la polisi, na kwa sasa mama huyo amelazwa kwenye hospitali ya rufaa ya Kapsabet.
Wanakijiji ambayo walikuwa bado wako na ghadhabu kali na walikuwa wanataka kumuua yule mama, walizuia maafisa wetu hata kufika pale kuokoa ile mama wala kuchukua ile mwili. So what happened ni kwamba hawa walijaribu kung'ang'ana, wakaokoa kwanza yule mama siwawe pia, lakini mwili as at now wamezuia, haijachukuliwa. So mama ameletwa, ako Kapsabet Referral Hospital. She's being attended to, na tumeambia machifu area ile kwanza wajaribu kuongelesha wale watu, kama hasira yao itapoa, ndio sasa watu wa scenes of crime waende wa document your scene, tukipata kuchukua ile mwili.
Na zaidi ya